Kwa uwezo wa jina la Yesu, uwezo wa mamlaka yamakapasekete randokosokoshaka yamakaparabosenderebekeshaka. Aliyejaribu kushindana na maisha yako na mtia uziwi kwa damu ya mwanakondoo. Aliyejaribu kushindana na uwezo wako kwa jina la Yesu na mfunga ulimwengu leo kwa jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba tunaweza wote katika tutie nguvu. Imeandikwa ya kwamba tunaweza kuanza na kumaliza kwa damu ya mwanakondoo. Yakapasata yandokosokoshaka. Hebu shindana sasa kwa damu ya mwanakondoo. Hebu shindana wachawi na waganga, hebu shindana nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamakapa yandokosokoshaka yamakaparabosenderebekeshaka yakarabasekete randokosokoshaka parabosenderebekeshaka yaparabosenderebekeshaka. Nateka wote, nateka mashariki, nateka magharibi, nateka kusini, kaskazini. Yakapasata yakandorobokoshaka na yasujudisha magonjwa na yasujudisha udhaifu mbele ya jina la Yesu, mbele ya msalaba wa Bwana, na wasujudisha wote kwa mamlaka yamakapasekete yandokotorabokoshaka yamakapa. Imeandikwa akawaita thenashara kapa na mamlaka yamakapasetekeshaka yamakaparabosenderebekeshaka yadorabosetekeshaka. Iko ndani ya Kristo, hakuna mchawi wala mganga, maana imeandikwa hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli utakaofanyika juu yangu ukafanikiwa kwa damu ya mwanakondoo. Natamka tena, hapana uchawi utakaofanyika juu yangu wala uganga utakaofanyika juu yangu kwa damu ya mwanakondoo. Na washinda waganga na washinda wote wasoma nyota wasihiri, na wafyatua kwa jina la Yesu, na wateketeza na wafunga nguvu zao. Yakapasata yandokotorobokoshaka yamakapase keterebekeshaka. Ni jioni ya ushindi, ni jioni ya ushindi, nasema ni jioni ya ushindi kwa damu ya mwanakondoo. Yamaseketerebekeshaka.
Yana makapokusha mama na makapara baba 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 ina makapokusha mama na makapokusha baba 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 yana masete kepera na makapokusha mama na makapara baba baba ikapora na masete kepera na makapokusha mama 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 ina makapokusha na mama na makapokusha mama mama na makapara baba baba yana makapokusha na makapara baba sete kepere bebe itatata kapokusha mama mama na makapara baba baba yana makapokusha na makapara mama sete tekepe ikapara na makapokusha na mara na makapa. Inaumiliki ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Ikakapara na masete kepera na makapokusha mama. Inautawala ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Yatatakapokusha na mara na makapara mama yana makapokusha na mara na makapara baba yatatakapokusha na mara na makapara mama. Inaumiliki ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Yatakapokusha na makapara baba yanda makapokusha na makapara mama ina makapokusha na mara na makapa yatakapokusha na makapara mama mama yatakapokusha na makapara mama. Ninaenea katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Yanda makapokusha na makapara mama yanda masete kepera na makapa yatokopokusha na makapa. Inajieneza katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Najieneza mashariki, najieneza magharibi, najieneza kaskazini, najieneza kusini kwa damu ya mwanakondoo. Yatakapokusha na makapa yamamara na makapa inda makapokusha na makapa yatakapokusha na makapa. Inagawanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Nagawanyika mashariki, nagawanyika magharibi, nagawanyika kaskazini, nagawanyika na kusini kwa damu ya mwanakondoo. Pande kunne za dunia nagawanyika kwa damu ya mwanakondoo. Yatakapokosha na makapa na pande kunane inda makapa inagawanyika kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Yanda makapokosha mama yatakapara mama mama inda makapokosha mama yanda makapora mama yetekepokosha na makapa imara na makapa yatakapohosha mama yamama mama itakapokosha mama yanda makapokosha mama. Na umiliki ulimwengu wa roho, na umiliki ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Na miliki rohoni katika jina la Yesu, na miliki rohoni katika jina la Yesu, na umiliki ulimwengu wa Ifakara katika jina la Yesu. Ninamiliki kwa damu ya mwanakondoo yatakapokoshama, na umiliki ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Na wafunga mashujaa wake kwa damu ya mwanakondoo, nafunga uweza wao kwa damu ya mwanakondoo. Yatakapokoshama na uvaa uweza, na vaa nguvu, na ivaa mamlaka, na uvaa uweza kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Hebu jitutumue kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Miliki ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Miliki ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Ninaumiliki katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, ailindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Inda makapa yenemekepe. Hebu nenda kama mwenye nguvu, hebu nenda kama Wenye nguvu, kaumiliki ulimwengu au Ifakara, miliki kwa damu ya mwanakondoo. Atatakapa inamakapokoshama enemekepera mama atatatakapokoshama atatakaparama etekepekoshama yatakapokoshama etepekepereme yatakapokoshama. Na miliki, na miliki katika jina la Yesu. Nasimama kama mmiliki halali kwa damu ya mwanakondoo. Nasimama kama mmiliki halali kwa damu ya mwanakondoo. Nasimama kama mmiliki halali kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa kwa habari ya malaika zake, wageuza kuwa pepo, watumishi wake kuwa miali ya moto. Hebu penya kama moto, penya kama moto, penya kama moto kwa damu ya mwanakondoo. Yatakapokoshama inamakaparama yatakapokoshama yatatakapa inamamamama namakaporama Namakapokosama itatakaparama inamakapokosama yanamakaparama itatakapokoshama. Nasimama kama mmiliki halali katika jina la Yesu, na utisha kwa damu ya mwanakondoo, na tawala kwa damu ya mwanakondoo, na umiliki kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Yatakapokoshama yandamasetekepe yandorotokopokoshamama yandamasatakaparamama yandorotokopokoshamama yatatatakaparama yanamakapokoshama. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Ichukue nafasi yako tena jioni ya leo kwa damu ya mwanakondoo. Chukua nafasi yako mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Chukua nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Yanda masatakapokoshama yanda masetekepekoshamama kapara baba.
Asante Roho Mtakatifu.
Kama si wewe uliye pamoja nasi, Israeli naseme usifiwe Mwokozi. Kama si wewe, si wewe uliye pamoja nasi. Haleluya, Israeli naseme usifiwe Mwokozi. Kama si Yesu, kama si Yesu, hey, uliye pamoja nasi. Haleluya, Israeli naseme usifiwe Mwokozi. Kama si Bwana, kama si wewe uliye pamoja nasi. Haleluya, Israeli naseme usifiwe Mwokozi. Kama si wewe, kama si wewe uliye pamoja nasi. Haleluya, Israeli naseme usifiwe Mwokozi. Amen. Chukua nafasi yako ukae. Majeshi, majeshi yakipiga majeshi, hawapo, hawapo, wamekwisha, wamekwisha, wamepigwa, wamepigwa,
Majeshi ya Bwana yamepigwa kabisa, Yamepigwa kabisa.
wamepigwa, wamepigwa. Amen, amen. Fungua Biblia yako tujifunze. Nataka tujifunze jambo leo kwa dakika chache, alafu tuingie tena kwenye maombi. Amen. Kuna vifaa vya Bwana viko huku vimeandaliwa, vyenyewe vikinguruma vinatafuna tafuna kabisa, vitatuongoza baadaye hapo tutafune kwa jina la Yesu. Nikusomee kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Genesis chapter 1 verse 1 to 5. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ni ukiwa tena ni utupu. Hebu sema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ni ukiwa tena ni utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Natamani turudie wote, kama una Biblia tusome ule mstari wa 3. Tusome kwa pamoja ule mstari wa 3. 2 3 twende.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe. Turudie tena hata kwa asiyekuwa na Biblia na yeye aseme. Hebu sema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sema tena, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Rudia tena sauti kwa sauti mara ya mwisho. Sema tena, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ujumbe wangu unaitwa na iwe nuru. Huo ndio ujumbe wangu jioni ya leo. Ujumbe wangu unaitwa na iwe nini? Nuru. Hebu sema iwe nuru. Sema tena iwe nuru. Sema tena iwe nuru.
Iwe nuru.
Tunaona hapa kwenye uumbaji wa Mungu, Mungu anaanza kuziumba mbingu na nchi. Baadaye ikaonekana nchi ni ukiwa, halafu ni utupu. Maanake nchi ilikuwa ikaliwi na kitu chochote pasipo, ila kulikuwa tu kuna maji, ni ukiwa, ni kitu cha kutisha. Amen, amen. Na roho ya Mungu ilikuwa imetulia juu ya uso wa vilindi vya maji, lakini dunia nzima ilikuwa ni giza. Hebu sema dunia nzima ilikuwa ni giza.
Dunia nzima ilikuwa ni giza.
Maana yake hakuna ambacho kingeweza kufanyika kwa sababu kuna giza. Huwezi ukatembea usiku usipokuwa na tochi, utajikwaa. Ndio maana kuna wakati mwingine Yesu akawaambia wanafunzi wake, kuna mahali Yesu alienda, watu wa eneo ile wakataka kumuua Yesu, ikabidi Yesu aondoke aende mahala pengine. Alipofika kule akakaa siku mbili tatu, akawaambia wanafunzi wake, turudini tulipotoka. Wanafunzi wake wakamwambia, Mwalimu, juzi juzi tu walitaka kukuua, sasa unasemaje turudi sasa hivi? Yesu akawaambia jambo hili moja la ajabu sana. Akawaambia, mtu aendaye mchana huwa hajikwai, bali aendaye usiku. Amen, amen. Kumbe kanuni iko hivi, ukitembea mchana haujikwai, lakini ukitembea usiku 99% unaweza ukajikwaa ama ukapata madhara yoyote. Ninaweza nikakuagiza sasa hivi hapa nikakwambia, hebu nenda kibaoni ama hebu nenda mjini. Unaweza ukatoka ukatembea kwa miguu ukapita kwenye vichochoro ambavyo ni hatari sana, lakini ukapita ukafika mjini na ukarudi salama. Lakini nikikwambia kwenye mida ya saa 5, saa 6, saa 7, hebu nenda mjini, utaniambia baba, unanitafutia lawama na unanitafutia kifo cha dharura. Kwa sababu unajua kanuni kwamba aendaye usiku kwanza aione njia, alafu anaweza akajikwaa au anaweza akavamiwa na vitu vibaya. Amen.
Amina.
Kwa maneno mengine, msaada mkubwa hupatikana kwenye nuru na kwenye giza hapana msaada. Sasa unaona Yesu anaanza kazi ya uumbaji, anaanza kwanza, Mungu anaanza kwanza na kuitengeneza nuru kwanza. Ndio maana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 Yesu anasema na iwe nuru, nayo nuru ikawa. Alafu akaona kwamba ile nuru ni njema sana. Kumbe alipoanza kuumba Aliposema iwe nuru, nuru ikatokea. Akaona ala, kumbe roho yangu imetulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Kumbe dunia hii inatakiwa iwe na nchi kavu. Kumbe dunia inatakiwa iwe na miti. Kumbe kunatakiwa kuwa na ndege. Mungu akasema kumbe kama ni hivyo, nuru uwepo, lakini nuru utatawala mchana, alafu giza wewe utawale usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Siku ya pili Mungu akaanza kuumba sasa, akasema iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akafanya anga, akatenga yale maji yaliyo juu ya uso, yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaleta anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Unaona? Uumbaji ulikuwa unafanyika mchana. Hebu sema uumbaji ulikuwa unafanyika kwenye nuru. Amen, amen. Maana yake pakiwa na giza hamna uumbaji. Pakiwa na giza hamna biashara. Pakiwa na giza hamna mafanikio. Pakiwa na giza hakuna njia. Pakiwa na giza hamna elimu. Ndio maana Mungu anataka jioni hii ya leo uwe na nuru yako kwa jina la Yesu. Amen, amen. Kilichokosekana kwako ni kitu kidogo tu, ni nuru. Nuru maana yake ni mwanga. Nuru maana yake ni mwanga. Hebu sema nuru maana yake ni mwanga. Amen. Ukiwa na mwanga kwenye maisha yako, njia unayoendea utagundua kwamba njia hii ni sahihi ama njia hii siyo sahihi. Ukiwa na mwanga kwenye maisha yako utajua kwamba kwa biashara ninayoifanya itanifikisha kwenye hatima yangu, ama kwa biashara hii ninayoifanya haitanifikisha kwenye hatima yangu. Maisha ya watu wengi wanawaza kwamba mbona mimi huwa najaribu jambo nashindwa, nafanya tena nashindwa, nafanya tena nashindwa, nafanya tena nashindwa. Asichojua kwamba palipo na nuru giza liliwahi kuwepo. Amen. Maisha ndivyo yalivyo, palipo na nuru giza liliwahi kuwepo. Sasa hivi hapo unaona ni nuru, ni mchana, kuna mwanga, tunaonana. Lakini giza sio kana kwamba halipo, giza lipo. Hili jua linaweza likapatwa kwa jua, tunasema kupatwa kwa jua. Jua likipatwa kuna namna yake ambao jua linakuwa, ama ni mwezi unaingia kwenye system za jua. Jua linakuta ni ghafla tu, palikuwa mchana panabadilika, panakuwa ni giza. Maana yake sio kana kwamba giza halipo, giza lipo, ila limemezwa na nuru. Amen, amen. Maombi yangu leo uimeze nuru, umeze giza kwa jina la Yesu. Giza kwenye biashara limezwe leo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unayemwona leo ana mafanikio, unayemwona leo ana jambo fulani aliwahi ameshinda, pengine amesoma, amefaulu, jua mtu wa namna hiyo ameweza kulimeza giza lililokuwa kwenye maisha yake. Amen, amen. Tunaambiwa vizuri hapa kwamba nayo nchi, Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ni ukiwa tena ni utupu, na giza, hebu sema na giza, sio nuru, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Na giza, kumbe giza lilikuwepo automatic. Giza halijawahi kuumwa, huwa giza lilikuwepo. Giza halijawahi kuumwa. Nuru ndio Mungu alitamka, nuru ikawepo, ila giza lilitangulia kwanza ile nuru. Amen. Giza ilitangulia ile nuru. Maana yake nuru ilikuwa imemezwa na lile giza. Mungu aliposema iwe nuru, aha, Mungu akasema I say, kumbe nuru ilikuwepo lakini ilikuwa imemezwa. Unapoona mtu leo anahangaika, mchungaji, mambo ni magumu, maana yake sio kana kwamba mafanikio hayapo. Nuru yako ipo, ila ile nuru imejaribu kuzuiwa na kagiza. Ndio maana leo nataka tuiwashe ile nuru iwake, ili uone njia iliyonyoka kwako kwa jina la Yesu. Nasema tena, leo kuna mtu ataona nuru yake katika jina la Yesu. Kuna mtu ataona njia yake leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu ataona biashara yake leo katika jina la Yesu.
Itakuwa vile vile kama Mungu alivyosema nuru iwepo, na mimi nitasema nuru itazuka tena kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Tunaona aha, kumbe giza liliwahi kuwepo kwanza, alafu nuru ikafuata. Ndivyo maisha ya wanadamu yalivyo, kwamba sio unapomwona mtu yule ana magonjwa, ana matatizo, ana shida, ana balaa, ana mikosi, mara amezalauliwa, mara ametupwa. Mtu wa namna hiyo maana yake yupo gizani, yupo kwenye maisha ya gizani. Sio kana kwamba huyu mtu hatakuja kufanikiwa, atakuja kufanikiwa kwa sababu nuru ipo. Siku ile nuru ikija kuonekana, utasema hivi ndio huyu alikuwa na magonjwa, huyu ndio huyu alikuwa anahangaika. Maana yake ile nuru ikija, ule mwanga ukija, ataona njia ya kutoka kwenye magonjwa, ataona njia ya kutoka kwenye umaskini, ataona njia ya kutoka kwenye pesha, ataona njia ya kutoka kwenye vifungo. Leo Bwana akupe macho ya kuona njia yako kwa damu ya mwanakondoo. Ile njia iliyotiwa giza, ile njia iliyotiwa giza, leo Bwana akupe macho katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wakati nasoma Biblia nikagundua wana wa Israeli wakati wanatoka utumwani, kuna jambo la ajabu likawa liko kwenye maisha yao. Wakati wanatoka utumwani, Mungu akawaambia wana wa Israeli kwamba nendeni kwa Farao mkatake kila kitu ambacho mnachokitaka. Walipoenda kwa Farao wakachukua mali zao, utajiri na mali, wakawa wanaondoka nazo. Lakini wakati wakiwa wanaondoka, Mungu akawa anawatangulia mbele kwa nguzo ya moto. Hebu sema nguzo ya moto. Ambapo hawa jamaa ikifika saa 12 jioni kwenda kwenye saa 1, hawa jamaa wanatembea tu. Yaani wanatembea tu. Wanashangaa mbona tunatembea hakukuchi, yaani wanatembea tu. Ikifika asubuhi ile nguzo ya moto inaondoka, wanaendelea kwenda tu, wanaenda tu, wanaenda tu. Ikifika jioni ile nguzo ya moto inatokea. Hawa hawajui, wanawaza tu, wanawaza mbona siku ya leo imekuwa ni ndefu. Siku haijawa ndefu kwa sababu Mungu ameamua kuwatokea kwenye maisha yao kama nuru, ili wana wa Israeli watoke waende wanapostahili kufika katika jina la Yesu. Namwomba Mungu wa mbinguni akutangulie kwa nguzo ya moto na nuru yake kuangazie kote kote kwa jina la Yesu. Amen. Wanatoka, Mungu anajua kwamba kwa kutoka kwao walipotoka huku, wakisema walale tu, Farao ameshafika tayari. Amen. Wakisema wa relax, Farao anakuwa tayari ameshatokea, kafika tayari. Sasa ili wasikamatwe na Farao, ngoja niwatangulie kwa nguzo ya moto. Ile nguzo ya moto, nuru ikawatokea. Maana yake kumbe nuru ni mwanga. Ile nuru hivyo watokea, wakawa wanatembea usiku na mchana, wako safarini wanaenda. Usiku na mchana wako safarini wanaenda. Amen, amen. Unauliza kanuni ni kwamba giza likiingia limeingia, mpaka taa iwashwe ili giza liondoke. Lakini hao wanatembea tu, wanatembea tu, wanatembea tu. Pengine ukiwa wanaulizana, Musa, bwana tumechoka, anawaambia pumzikeni kidogo, kunyweni maji, safari bado inaendelea. Wakiangalia saa inasoma saa 1:30 ama saa 2, saa 3. Wakiangalia juu wanaona mwanga wa ajabu. Wanaona sasa hivi ni saa 3 ya asubuhi ama sasa hivi ni saa 3 usiku. Musa anawaambia, Bwana msiniulize nyie, maadamu njia mnayoona ya kupita, nyie nendeni. Nuru ikikutokea wewe pita, usiulize katika jina la Yesu. Amen, amen. Nikusomee kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 13 na ule mstari wa 21. Kuna jambo nikuonyeshe hapo, alafu nikwambie kitu ambacho Mungu anataka akuambie leo kwa jina la Yesu. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 13, nianze ule mstari wa 21. Naye mstari wa 21, Bwana naye akawatangulia mchana. Hebu sema Bwana Akawatangulia mchana. Sema tena, akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo.
Akawatangulia mchana
Mungu anawatangulia wana wa Israeli mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Maanake jua lisiwapige wasichoke sana. Amen. Alafu na usiku ili aongoze njiani, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru. Hebu sema ili kuwapa nuru. Maanake ili kuwapa mwanga. Mchana Mungu ametengeneza liwingu fulani ambalo linawakinga tu wana wa Israeli. Mungu anaangaza ili wingu hili ngoja nilegeshe usawa wa jua ili wakinge tu wana wa Israeli. Ni watoto wangu wanatoka. Wanatoka wapi? Wanatoka Misri kwa mateso, wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Sasa ili wasichoke jua kali la jangwani, acha niwakinge kwenye wingu fulani ambapo ndani ile wingu linatoa AC fulani fulani hivyo. Amen, amen. Kwa wanatembea wanashangaa wala hamna joto, wanashangaa wala hamna jasho. Yaani wana relax wanaenda. Alafu ikifika jioni Mungu anabadilisha staili nyingine. Anaweka nguzo fulani, alafu ile nguzo ni kama nguzo ya moto. Lakini lengo la ile nguzo ya moto ili wana wa Israeli waone nuru. Aha, kumbe kwenye maisha ya mwanadamu panatakiwa kuwepo na nuru ili uweze kuona kule unapokwenda. Amen, amen. Maneno mengine ni kwamba ukitoka kwenye vifungo fulani lazima uwe na nuru ya Bwana itakayokuongoza usiku na mchana. Yaani kazi yako usiku ni kutembea tu, ni kutembea tu mpaka wakute wale waliokupita kwa jina la Yesu. Kuna watu wamekutangulia, unawaza kaka yangu amenitangulia, wadogo zangu wamenitangulia kwenye mafanikio. Ni kweli wamekutangulia. Ndugu zangu ambao nilisoma nao kabisa, wale wamenitangulia. Yaani nikiwaangalia sasa hivi wana mali, wengine wana magari, wengine wana nyumba, wengine wana viwanja vingi, wana magari mengi. Wewe hata kiwanja hauna, hata nyumba hauna, baskeli hauna. Unasikia moyo unauma kweli, anasema ah, jamani jamani, ache nimesoma naye yule. Maana yake yule pengine kuna kitu amefanya, ama yeye aliona nuru ya Bwana, ama kaiona njia, yeye akaipita ile njia ikamuongoza kwenye mafanikio. Lakini wewe ukija kuanza sasa, Mungu akupe nuru yako, hiyo nuru akuongoze mchana, akuongoze na usiku kwa jina la Yesu. Wakati wao mchana wamelala, wao usiku utembee kwa damu ya mwanakondoo. Wakati wao watakuwa wamelala, wameishiwa na nguvu usiku, wao usonge mbele katika jina la Yesu. Nasema songa mbele kwa damu ya mwanakondoo. Kanuni ya maisha ni kwamba ikifika usiku huwezi kutembea. Ukifika usiku wewe usiku ni kulala. Lakini Mungu akaamua kuivunja ile kanuni ya wanadamu, akawaambia mmetoka utumwani, huu sio wakati wa kulala, huu sio wakati wa kusinzia. Mchana mtatembea, usiku mtatembea, asubuhi mtatembea, siku ya kwanza mtatembea mpaka mtakapofika kwenye nchi ya ahadi. Nataka niseme na mtu ambaye yeye ndiyo njia yake imewekwa giza, yeye maisha yake yamewekwa giza. Kuna nuru ya Kristo leo itakuzukia katika jina la Yesu. Utatembea mchana, utatembea usiku, uende kwenye hatima ya maisha yako, na nuru ya Bwana kuangazie pande zote kwa jina la Yesu. Sema amen. Kanuni iko hivi, umechoka usiku uende ukalala. Farao wakati anatoka, ikifika usiku pengine kuna mahali alikuwa anajiegesha kidogo, lakini wana wa Israeli Mungu akaachilia nuru ambao usiku na mchana wanatembea tu. Farao ikifika asubuhi safari inaanza tena, ikifika jioni anapumzika. Alafu wana wa Israeli asubuhi wako kwenye msafara, usiku wanatembea, asubuhi wanatembea, usiku wanatembea. Wale waliokuzidi, wale waliokuibia nyota yako, wale waliokuibia maisha yako, wale waliopindisha maisha yako, nataka nikuambie hivi, utakapotoka leo utembee usiku, utembee mchana, uwazidi katika jina la Yesu. Sema amen. Aha, ishu sio kupata, ishu ni kuwa na nuru ya Bwana. Yaani nuru ya Bwana ikuangazie, ikupeleke kwenye haja ya moyo wako, ikupeleke kwenye maisha yako, ikupeleke kwenye ndoto yako, ikupeleke mahali ambapo wewe huwezi kwenda, ikupeleke mahali ambapo wewe huwezi kufika. Peke yako kufika hauwezi, peke yako njia hauwezi, ila nuru ya Bwana ikiwaka, usiku utaona njia, mchana utaiona njia, utafika kwa wakati ulio sahihi katika jina la Yesu.
Nasema hivi, kuna mtu hapa amepangiwa baada ya miaka 5 eti ndo hajafanikiwa. Leo tunaivunja ile kanuni, tunaigeuza ile kanuni, tunaivunja ile kanuni, upate leo katika jina la Yesu. Nasema upate kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Sema napita kwenye nuru leo. Amen. Unaona wana wa Israeli wametoka, Farao anawafuatilia, anawafuatilia, anawafuatilia. Wao wakifika jioni wanapiga kambi yao mahala fulani, ni giza, hawaoni njia. Farasi wale hawaoni njia usiku. Amen. Lakini wana wa Israeli asubuhi, usiku ikifika wao ni mwendo tu. Wanauza unaenda wapi bwana? Tunaona nuru. Kwani tupige kambi? Hatupigi kambi. Tunakunywa maziwa, tunaendelea na safari. Tunakunywa maziwa, tunaendelea na safari. Kuna mara tunakwenda, lazima tufike. Kuna mara tunakwenda, sio wakati wa kuweka breki mahali. Maanake nini? Kwamba ukiamua kuomba sasa, unaomba tu, unanena kwa lugha tu, kuna siku utapata kile unachokitafuta katika jina la Yesu. Unaona wametoka, nuru ipo. Amen, amen. Mstari wa 21 turudie tena kutoka ile sura ya 13. Biblia inasema Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Hebu sema Bwana anitangulie mimi mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo. Sio usiku, mchana. Maana yake unakuwa na kiu ya kuomba mchana, yani unaomba unaomba. Ikifika usiku tena unaomba unaomba. Wanakuuliza wewe, mbona unaomba wakati wote? Tunakuona asubuhi kanisani, mchana kanisani, jioni kanisani, usiku kwenye mkesha, hauchoki. Unamwambia hivi, Bwana anataka kunitangulia, kuna njia naitafuta, kuna njia, kuna maana natakiwa niende, nifike kabla ya wakati, nifike kabla ya wakati, na utafika katika jina la Yesu. Nasema hivi, sisi tunapita shortcut, hatutaki barabara waliopita wana wa Israeli waliozungushwa jangwani miaka 40. Sisi tunaigawanya bahari ya Shamu, tunapita tunafika kwenye nchi ya ahadi katika jina la Yesu. Amen. Sema napita shortcut. Unaona sasa wana wa Israeli wanaongozwa mchana na wingu, alafu usiku kuna nguzo ya moto. Wenyewe hawajui, wanawaza tunatembea tu vipi na stori zinaendelea. Yaani wanatembea wana relax. Kuna wengine walikuwa wajawazito wanajifungulia njiani. Anasema wala hamna shida, wewe jifungulie hapo, wanafanya mambo yao, safari zinaendelea. Wanashangaa, Musa, mbona hatufiki tunapokwenda? Anawaambia tu wala msijali. Sasa hivi ni saa ngapi? Wala usiangalie saa. Tunachojua kwamba Mungu wetu ametupa nuru, na ile nuru tumeamua kuingia kwenye ile nuru ili tupate kile tunachokitafuta kwa jina la Yesu. Nyuma Farao anakuja, mbele sisi ni usiku, ila tunachanja mbuga, tunachanja mbuga. Mungu akupe hatua za kutembea wakati wa majaribu katika jina la Yesu. Mungu akupe nguvu ya kupita katikati ya majaribu yako katika jina la Yesu. Uone njia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sema amen. Amen, amen. Adui yako anakuja nyuma anakukimbiza. Ikifika usiku hajui uko wapi, analala. Akija kushtuka asubuhi anaanza, wewe umeshafika Chalinze tayari. Yeye amefika Morogoro jamani, anamtafuta yuko wapi, pengine atakuwa yuko hapo mbele. Usiku ikifika analala, anakuja kushtuka ushafika Arusha tayari. Anauliza jamani, kafikaje Arusha? Manake Mungu amekuonyesha njia. Mungu akuonyeshe njia ya biashara yako. Mungu akupe njia ya biashara yako, akupe njia ya kazi yako. Nasema akupe njia kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru nuru iniangazie kote kote. Sema kote kote kwa jina la Yesu. Aha, kumbe giza lipo kwenye maisha ya kila mtu. Narudia tena, giza lipo kwenye maisha ya kila mtu. Narudia tena, giza lipo kwenye maisha ya kila mtu. Kushindwa kupo kwenye maisha ya kila mtu. Kwangu kuna kushindwa, lakini nuru ipo, njia naiona. Amen. Yaani kushindwa kupo, kupo. Kwa taarifa yako, hakuna kanuni ya duniani ni kwamba kitu kikiwa juu kinashuka chini. Amen. Yaani si hivi. Hii ni mic nimeishika.
Maiki hii ni rahisi sana kwenda chini kuliko kwenda juu. Inahitajika nguvu ya ziada hii maiki ibaki kuwa juu. Umeelewa eh? Lakini kushuka chini ni rahisi sana. Ukifanya tu hivi tayari imeshuka chini. Lakini nikiweka hapa haiwezi kupanda juu. Ili upande juu unahitaji nguvu ya ziada ya kukufanya upande kwenda juu. Amen, amen. Unapoona ndege ina nguvu ya ziada ambayo inaifanya ndege ipae iende juu. Ndivyo maisha ya wanadamu yalivyo, kwamba kushuka ni rahisi sana kuliko kupanda kwenda juu. Kuwa maskini ni rahisi mno kuliko kuwa tajiri. Alo, alo.
Amina.
Hauhitaji formula ya kuwa maskini, ila unahitaji formula ya kuwa tajiri. Hauhitaji formula ya kusolve pi d square ili niwe maskini, ila unahitaji formula ya kuingia darasani, ya kusoma engineering, ya kusoma mechanics, ya kusoma Bachelor of Art ni nini sijui, ili uje kuwa mtu fulani. Hiyo ni nguvu ya ziada ambayo mtu anakuwa nayo ili aweze kupanda kuwa juu. Amen, amen. Sasa wakati unajitia nguvu, unasoma, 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 unaanza kuwaza, nikimaliza kusoma hapa nitakuja kuwa HR. Umesomea masuala ya Human Resource Management, yaani wewe ni HR, au umesomea masuala ya community development, kwamba mimi nakuja kuwa afisa maendeleo ya jamii. Umesoma, hiyo ni nguvu ya ziada. Unajitahidi, unasoma, angalau unasoma. Usiposoma maana yake huwezi kutoboa. Amen, amen. Unataka mfanyakazi wa benki, nenda kasome masaa ya accountants na banker sijui nini huko. Ukitoka hapo unaenda tena, maana yake ni nguvu, yani unatumia nguvu ili uweze kupaa baki kuwe kwenye level ya juu. Amen, amen. Baadaye unafaulu, unaajiriwa na benki ya NMB. Anasema jamani, angalau nimekuwa mimi niko nafanya kazi benki. Mwenzako anakuja ambaye hata shule hajasoma, anakuambia sasa na mimi naomba unifanyie mpango niingie pale na mimi angalau niwe msaidizi wa pale tela. Anakuambia ili uwe tela lazima kwanza usome, malize form 4, uende form 6, uende chuo miaka mitatu, uchukue usome tena mwaka mwingine mmoja wa ziada, upate cheti cha nini sijui, alafu apply uende kwenye interview, uje hapa anakuuliza miaka mingapi, kama miaka 10 hivi na kutosha. Anakwambia mimi hiyo siwezi. Amen. Maana huyu amesoma, katumia nguvu ya ziada miaka mingi ili angalau awe juu. Akiwa pale juu pale, sio kana kwamba amefika, muda wowote anaweza akashuka chini. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Ndio maana unakuta mtu amesoma kweli, yuko juu, alikuwa anaishi maisha mazuri, ana kazi nzuri, yuko vizuri, lakini baada ya miaka kadhaa unamkuta barabarani anaombaomba, amechoka. Unamuuliza vipi, anakuambia yani acha tu, nilifanya ka ufisadi fulani, yani nimefilisiwa kila kitu, sina chochote. Maana yake kushuka ni rahisi sana kuliko kupanda. Mungu akupandishe katika jina la Yesu. Nasema upae kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Sasa ninaposema sasa nuru ya Bwana iwe kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba aha, mimi nimesoma ila au sijasoma, ila unaongozwa na nuru ya Bwana. Mungu akikwambia aha, ili wewe ufanikiwe, uweze kuwa juu na wewe upae, uwe sawasawa na waliosoma, anza biashara fulani, ama anza kitu fulani, ama uwe mchungaji, ama uwe ni mwalimu, ama uwe unafanya kitu fulani, ama uwe kazi yako fanya hiki na hiki. Wengine wakikuona unafanya wanawaza huyu amechanganyikiwa, hiki anachokifanya hawezi kufika, lakini kumbe wewe Mungu Ameshakupa. Kumbe nuru ya Bwana iko kwenye maisha yako. Wewe unaona kabisa baada ya miaka 2 hapa nitakuwa mtu tofauti. Baada ya miaka 3 hapa hii biashara ninayoifanya mimi nitakuwa na maduka mengine na 7. Hii biashara ninayoifanya itaajiri watu wengine. Manake huyo mtu anaongozwa na nuru ya Bwana. Ndio hiyo naitaka leo sasa ikuongoze wewe katika jina la Yesu, ikupeleke kwenye hatima ya maisha yako, ikupeleke kwenye hatima ya maisha yako. Sema amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Usiwaze sijasoma ndio maana sina. Usiwaze hicho. Maandiko yanasema sio walio na mbio wanaoshinda wapi kwenye michezo. Yaani sio mbio ambazo zinakupeleka kwenye michezo, lakini kuna wakati na bahati huwapata wote. Wakati wako uwe ni leo katika jina la Yesu. Wakati wa kuinuliwa uwe ni leo katika jina la Yesu. Wakati wa kuona nuru yako, wa kuona biashara yako, wa kuona kazi yako, wa kuona afya yako, ndoa yako iwe leo kwa jina la Yesu. Amen, amen. Wana wa Israeli wakati wanatoka, wao walikuwa wanaongozwa na nuru ya Bwana. Wanatembea tu, Mungu anawaambia nitakapo, yani nuru ile usiku, sio kama giza lipo, giza lipo, ila mara pengine ukiangalia wanaona giza liko kwa mbali, lakini kwenye njia yao wao wanaona nuru. Kwa hiyo wanaifuata ile nuru, inakwenda inawaongoza, inawaongoza mpaka wakafika kwenye mto, kwenye bahari ya Shamu. Wanaambiana sasa tunafanyaje hapa? Tunafanyaje hapa? Mungu akamwambia Musa, wala usiogope, hapa nitafanya jambo la ajabu. Maandiko yanasema lile wingu likarudi nyuma, likarudi nyuma, likakaa nyuma kati ya wana wa Israeli na Wamisri. Usiku ule ule Mungu akasababisha jambo. Kwa taarifa yako, bahari ya Shamu haikugawanyika mchana, bahari ya Shamu haikugawanyika jioni, iligawanyika usiku, ambapo maadui wamelala, Mungu anatengeneza njia. Maadui wamelala, Mungu anafanya njia. Mungu afanye njia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wakati adui yako amelala, njia yako itengeneze kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sema amen. Unaona wingu likatoka likarudi kwa nyuma, pa giza likawepo kwa Wamisri, kwa Waisraeli huku kuna nuru. Mungu akamwambia hapa nataka nitengeneze njia, hapa nataka nitengeneze njia. Maandiko yanasema Mungu akairudisha bahari kwa upepo wa ajabu, bahari ikagawanyika, ukuta kushoto, ukuta kulia. Wana wa Israeli wanapita, sio mchana, wanatembea usiku, wanatembea usiku, wanapita. Misri walipokuja hawakujua kilichofanyika usiku, wao wakaona ni njia, wakawaza pengine hapa palikuwa na njia, pengine hapa palikuwa na barabara. Kwa taarifa yako, mambo yanayotengenezwa usiku, mchawi hawezi kukatiza wala hawezi kujua kwamba hii barabara imetengenezwa wakati gani. Nataka nikwambie hivi, biashara yako itengenezwe leo katika jina la Yesu. Nataka nikwambie hivi, muujiza wako utengenezwe leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Unaona maandiko anasema Mungu jioni ilipofika wingu likatoka mbele yao likarudi katikati kati ya Wamisri na wana wa Israeli. Wingu lina akili likaleta giza nyuma, huku mbele kukawa kuna nuru. Hapo akamwambia wala msiogope, hapa nataka nitengeneze barabara hapa. Usiku ule ule barabara ikatengenezwa. Akamwambia nyie endeleeni na safari. Nuru ipo, wanatembea tu, wanatembea tu, wanatembea tu. Wana wa Israeli wanapambazuka, wanaona kuna barabara kametengenezwa. Wenyewe hawajui, wanawaza pengine labda ndio kawaida tu, hii barabara ilikuwepo, hivyo tupite na sisi. Kumbe wasijue kwamba muujiza wa Mungu usiku ule wa nuruni ule, mganga hawezi kupita. Nataka nikwambie hivi, ile biashara ambayo Mungu atakao kuongoza uifanye, hakuna kibwengo atakayetia mkono katika jina la Yesu. Nataka nikwambie hivi, ile kazi ambayo Mungu amekuambia uifanye, hakuna kibwengo atakayetia mguu wake katika jina la Yesu. Atakayejaribu kutia miguu atakumbwa na maji kwa damu ya Yesu. Sema amen. Sema amen. Unaona wanatembea, wanavuka. Walipofika pale Farao anasema na sisi nini? Twende tu. Wamepita hapa, twende tu, twende tu, twende. Sema nuru. Kumbe nuru ikiwepo, hata ni usiku kuna muujiza unatendeka. Amen. Hata ni usiku muujiza unakuwepo.
Usiwaze usiku, maana yake ni kwamba kwenye wakati mgumu, kwenye una matatizo yamekusonga, yani unasema bwana, unajua bwana, shida hizi bwana, pale kuna muujiza. Unapoona kushoto hamna mtu anayekusaidia, kulia hamna anayekusaidia, upigiwi simu na potential shepherd, hautiwi moyo na mtu yoyote, unasema mimi nakata tamaa. Ndugu yangu, kata tamaa, umeanguka kwenye mikono ya adui. Farao anakuja njiani. Mwambie mwenzako Farao anakuja njiani. Farao yuko njiani anakuja. Utakapoweka pause, Farao atakukamata. Ndio maana Mungu akawa anawaongoza kwa wingu mchana, kwa moto usiku, kwa nuru yake usiku, ili usiku na mchana watembee. Amen, amen. Nikuonyesha andiko hili utashangaa sana. Kutoka 14 ule mstari wa kuanzia mstari wa 19. Kutoka 14 kuanzia ule mstari wa 19. Biblia inasema hivi: kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile wingu ya nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri. Hebu sema ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Napo palikuwa na ile wingu na lile giza. Umeelewa eh? Yaani wingu limetoka limeenda limekaa katikati, kwa sababu hawa majamaa si wanakuja. Mungu anasema nataka nitengeneze muujiza hapa. Sasa muujiza huu Misri hatakiwi kuona, ni wapige giza, alafu wana wa Israeli wawe na nuru. Amen. Kwa nuru wingu ikagawanyika la giza Misri, Israeli kuna nuru. Amen. Anasema hivi, lakini likatoa nuru wakati wa usiku. Hebu sema likatoa nuru wakati wa usiku, na hawa hawakuikaribia, hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akafanya bahari irudi nyuma. Hebu sema kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Kazi ya muujiza ilifanyika wapi? Asubuhi, usiku kucha. Yaani kuanzia saa 2 au saa 3 Mungu anaigawanya bahari ya Shamu, upepo yani. Mkandarasi ameshuka anagawanya. Amen, amen. Anagawanya usiku kucha yani. Kazi haikuwa ni ya dakika 0 tu. Kazi ilifanyika usiku kucha. Muujiza huu wa usiku kucha yani. Njia inatengenezwa baharini ya usiku kucha, lakini njia inatengenezwa, nuru ipo. Amen. Waisraeli wanashangaa tu, jamani, Musa kuna nini? Maana bado anatikisika. Anasema subiri tu, huko nyuma kuna giza, ila sisi hapa tunaona ni yani usiku kucha kazi inafanyika. Alafu akaifanya bahari kukawa nchi kavu, maji yakajigawa. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri, hebu sema na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia kati ya bahari na farasi zao zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri. Hebu sema ikawa katika zamu ya alfajiri. Aha, kumbe ishu ya kuingia na wenyewe waliingia usiku. Amen. Yaani biashara ya kuigawanya bahari ilifanyika usiku. Gari ikagawanyika, alafu wana wanaanza kupita usiku, wanatembea wanaenda. Bwana Musa kuna nini? Sema wewe twende tu. Kushoto kuna ukuta wa maji, huku kuna ukuta, wewe twende tu. Kama unaweza kujipiga selfie, wewe jipige tu selfie, wala hamna shida. Wanaenda, wao wanaona ni nuru, wanaona. Sasa alfajiri ilipofika, Na wana na Misri na wenyewe pia twende bwana pa. Sasa wao waliingia usiku na wenyewe, amen. Kwa sababu hawajui kwamba kuna bahari mbele, wakasema twende. Ni hapa hapa amepita. Usiwaze ile bahari ya Shamu iligawanyika, ilikuwa ni njia ndogo. Ilikuwa ni papana yani. Watu kupita zaidi ya milioni 6. Usiwaze njia ilikuwa ni ndogo. Ni pengine upana pengine labda ni kilomita 1 yani kwenda kushoto na kilomita 1. Kwa barabara ilikuwa ni kubwa yani kama kilomita 1, wanatembea wana relax. Sasa na wale kuja Farao, Farao anajua niko nchi kavu tu na anaingia tu nchi kavu anaenda tu. Maana huku kuangalia haoni chochote yani. Si usiku. Alfajiri inafika wanasema mbona tuko katikati ya maji? Mbona matairi ya magari yanaanza kutoka? Bwana wafezesha adui zako leo kwa jina la Yesu. Ule mstari wa 23. Na wale wa Misri wakafuata wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. 24. Ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi. Hebu sema Bwana akalichungulia jeshi. Jeshi gani alichungulia? Anawachungulia wa Misri ambao wenyewe hawajui muujiza uliofanyika usiku. Wao wanaingia ingia tu kwenye barabara za wana ufufuo na uzima. Watafunikwa na maji leo kwa jina la Yesu. Sema watafunikwa na maji leo kwa jina la Yesu. Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Hebu sema akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Unajua neno kufadhaisha? Unajua kufadhaisha? Yaani kufadhaisha maana yake ni kwamba ni yaani akawafanyia fedhea, wana magari yao. Mungu akawaza hawa bwana wakisema waende na magari yao hivi kwa kasi zao watavuka. Watavuka kutokea Dar es Salaam Zanzibar kwa miguu watavuka. Sasa ili wasivuke, ngoja nilichezee jeshi. Mungu akashuka akaanza kuchomoa misumari kwenye pedeli za baskeli. Anachomoa paka pa, anachomoa mara mnyororo anaukata, mara tairi analipindisha, mara farasi, mara kateguka miguu atembei, mara na wenyewe kukimbia anashindwa, miguu inaenda hivi. Majamaa wanasema Bwana we tulikosea. Sasa hapa turudi nyuma, tuko mbali. Bora tu twende mbele angalau kama ni mbele tukimbie tukaokoke na mtego huu. Haokoki mtu kwa jina la Yesu. Sema haokoki mtu kwa jina la Yesu. Mstari ule wa ngapi? Wa 25. Akaondoa magurudumu ya matairi yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri, hebu sema na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume ya Wamisri. Hapo kumesha ni alfajiri hapo sasa. Wanakumbuka kumesha kucha. Wanawaza kumbe njia tuloingia tuliingia kimakosa. Hey, kumbe tuko baharini. Nini kitatokea? Wanakuja alfajiri kuangalia kushoto, wanaona hey, jamani. Wanamwambia mtoko fyolo, si maji yale kabisa yale. Anamwambia jini Makata, we Makata we jini Mahaba. Umesema tuwafuatilie wale wanawake wale tuwabebe. Mbona tuko nyumbani kwetu huku sasa? Amen. Kwa sababu nuru yani giza limeondoka, wakajikuta kumbe tupo mara pengine. Amen. Issue ilifanyika wapi? Issue ilifanyika usiku. Ingefanyika mchana, Wamisri wangeona, wasema wewe Musa, bahari imegawanyika tu, hatupiti. Wangeona, wangefika baharini, wanaangalia, wanauliza Magufuli katengeneza hii barabara za ngapi baharini hapa? Hapa mimi sikatizi hapa. Amen, amen.
Amina.
Kwa sababu ni usiku, giza, alafu hawaoni.
Alafu wana jealousy ndani yao, wanataka wafunge wana wa Israeli. Mungu akafanya ule muujiza usiku, akaitengeneza bahari ile usiku, wana wa Israeli wakapita, au usiku kucha wanatembea, wanaenda tu, wanaenda. Kumbuka hata kukipambazuka ile wingu la nguzo, kwa sababu lilikaa nyuma, kwa Wamisri ni giza tu, ni giza tu, ni giza tu. Kwa Israeli ni nuru tu, yaani usiku kwao ni giza tu. Ninaamuru giza kwa adui yako katika jina la Yesu. Naamuru giza kwa adui yako katika jina la Yesu. Amen. Yaani kwao ni giza tu, wanashangaa jamani, usiku wa leo mbona umekuwa ni mrefu? Mbona leo mbona hakupambazuki mapema? Kumbe kuna malaika amerudi nyuma kati ya Misri na Israeli. Kwa Waisraeli kuna nuru wakati wote, kwa Wamisri kuna giza wakati wote. Kwa nini? Kuna jambo linatakiwa lifanyike ili huyu mtu, mwanamke huyu afanye biashara, afanikiwe, ili asonge mbele, ili asome. Ninaamuru uleo kwa damu ya mwanakondoo, yule adui yako anakufuatilia, naamuru kwake kuwa na giza, kwake kuwa na giza, kwake kuwa na giza. Sema kwa jina la Yesu. Kumbe ili ufanikiwe mafanikio makuu lazima adui yako kwake kuwe na giza. Ila yeye akiwa anaiona njia yako, anaona biashara yako, anaona mafanikio yako, lazima ataenda kwa mganga tu. Wewe tuna komandi giza kwao kwa damu ya mwanakondoo, asione chochote cha maisha yako, asione chochote cha biashara yako, asione chochote cha shamba lako. Nasema asione, asione, asione kwa jina la Yesu. Ninaufuta msimu wa kulima kwao kwa jina la Yesu. Naufuta msimu wa kulima kwao kwa jina la Yesu. Naufuta msimu wa kupanda kwa damu ya mwanakondoo. Naufuta msimu wa kuvuna kwa adui katika jina la Yesu. Aje ashtuke aseme, mwenzangu, umepataje pataje? Unaambia mbona tumelima? Kwani msimu umefika? Unaambia amka, amka uende shambani. Wakati anakwenda kulima ndio watu wanarudi na magunia wameshavuna kwa jina la Yesu. Naamuru iwe hivyo hivyo kwa damu ya mwanakondoo. Iwe hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Sema amen. Unaona wana wa Israeli wako wanatengenezewa. Kumbe ukiwa na nuru ya Bwana una relax. Mungu anakupigania kinyume na adui yako. Unaona vita imekuwa ni nzito. Mbona mimi naomba kweli? Yaani naomba tu, naomba tu, usiku naomba, mchana naomba, asubuhi naomba, mara hiki, mara hiki, mara hiki naomba, mara mambo ya kushindana, mara ndoa za kuvunja za kishetani, mara kupasua madhabahu. Maana yake wewe Mungu ameshakupa nuru. Anakuambia mwanangu, hapo pambana. Hapo wewe omba, wewe funga, usiache kufunga. Kuna siku unakuja hautafunga, kuna siku unakuja wewe hautaomba, maana umeshapata tayari. Mungu akuongoze leo katika jina la Yesu. Ukisikia hamu ya kuomba wewe omba, ukisikia hamu ya kufunga wewe funga, ukisikia hamu ya kunena kwa lugha nena kwa lugha. Hapo ndipo nuru yako Mungu amekutengenezea kwa jina la Yesu. Ukisikia hamu ya kuhubiri wewe hubiri tu, yani au kuinjilisha uinjilisha tu, yani nenda ambia watu habari za Yesu. Hiyo ndio nuru Mungu anakupa. Anakuambia mwanangu, ukifanya kwenda kufanya fanya hivyo utampata mumeo, kwenda kufanya fanya hivyo utampata mkeo, kwenda kufanya fanya hivyo utaipata biashara, utapata kazi, utapata masomo, utapata masomo. Nasema hivi, uone njia yako leo, uione njia yako leo, uione njia yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wakati nasoma Biblia hapo nikashangaa, yani nikashangaa kweli kweli. Yani giza likaenda kwa Wamisri, alafu nuru kwa Israeli, alafu Mungu anatengeneza njia. Amen. Giza kwa Wamisri, hebu sema giza kwa Wamisri, alafu nuru kwa Israeli. Alafu njia inatengenezwa bahari. Hawa wanapita, hawa wanapita, wanapita nuruni, hawa wengine wanapita ila gizani. Hey! Inatia raha. Mama wenzako, inatia raha. Sema tena, inatia raha. Kumbe Wamisri hawakupita wakiwa wanaona, walipita wakiwa hawaoni. Mungu akasubiri imeshafika alfajiri na mapema yani. Wanakuja kushtuka, wanajiuliza, jamani, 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 MP tuko wapi hapa? Wanauliza Farao, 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 hapa ni wapi?
Hebu lete biography mara moja, wanaangalia. Wanazuma, mbona kana kama yale ni msimaji yale. Tunajua kama pana bahari. Hao wametengenezaje? Wakiangalia nyuma wanaona, hapa tulipo hapa tukisema turudi nyuma ni kurefu zaidi kuliko mbele. Hebu tulikimbilie jeshi tu, twende mbele tu. Amen, amen. Na amuru adui yako achanganyikiwe kwa jina la Yesu. Asijue njia anayoipitia kwa damu ya mwanakondoo. Amen, amen. Wanaanza, hebu twende. Mungu akasema subiri ni waziaki. Akaanza Mungu akawa ni mechanics, akaingia akawa ni mkandarasi. Akaingia kuanza kutengeneza magari ya wana wa Misri. Anaingia kwenye magari yale, anatoa nini zile misumari zile karara. Magari yanaenda kama hey, hey. Farasi na zenyewe zinateguka. Wanaulizana, Farao, Farao, ni kweli watoto wetu wamekufa, lakini mke wangu mzima yuko nyumbani. Farao. Kumbuka Farao alichukua watu wote wa kupigana vita, akaenda nao. Wanaume wote. Twende. Kule wakabaki watoto tu na wakina mama baadhi. Hata wanawake nadhani walikuwepo. Amen. Twende. Farao, nimeacha mke, nimeacha na watoto kule wengine baadhi. Ninachokiona hapa, Mungu anawapigania kinyume na sisi. Yule bwana aliyowaua watoto yule kule. Nasikia kabisa anawaambia Farao, nasikia harufu ya mauti. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, kuna harufu ya uzima iletayo uzima na harufu ya mauti iletayo mauti. Wanaambia, wana hapa hamna harufu ya uzima, hapa pana harufu ya kifo. Anawaambia bwana, oya, hamna shida, tunaenda tu. Hata hivyo tumejitahidi, tunakaribia karibia. Tunakaribia karibia. Wewe hujui muujiza ni wa usiku, umetengenezwa na Bwana usiku huu. Wanaambia, oh, tungeona mapema basi turudi. Yuko hapa, hatuwezi kurudi hapa, bora tuende mbele. Amen. Kwa hiyo unaona, unahitaji uwe na nuru ili uweze kutengeneza biashara. Ila unahitaji uwe na giza kwa adui yako ili asione mipango yako. Umenyelewa eh? Umenyelewa eh? Yaani unahitaji uwe na nuru kwako ili uweze kufanya biashara. Ila unahitaji kuwepo na kitu kingine cha ziada, sema giza, ili adui yako ili asione unachokifanya. Akija kushtuka alfajiri na mapema, anakuza mwenzetu, hapa pamekuwaje? Anamwambia ndio hivyo, mimi na maduka mengine 7, nina magari yangu na nyuma. Umejenga saa ngapi? Unamwambia tu twende nikakuonyeshe. Amen. Ndio pale sasa anachanganyikiwa, anaanza jamani, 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 nini? Amejenga yule, anajenga, anajenga. Akaenda kwa mganga wa kienyeji, anashangaa tu kafia kwa mganga wa kienyeji. Kwa nini? Kachelewa yani. Anajaribu kupitisha miguu kwenye mashine ya kusaga na kukoboa. Anatesti hapa itatoka mahindi ya kande. Unatokaga unga. Amen. Unaona sasa? Kwa hiyo ndivyo maisha yalivyo. Ukiwa na nuru ya Bwana, hata kama ni jangwani utapenya. Hata kama ni kwenye giza nene, hauoni njia, wewe utapenya kwa jina la Yesu. Utaenda kwa ugumu, utaenda kwa ugumu, utaenda kwa ugumu, lakini madamu Bwana anakuongoza utafika unapostahili kufika kwa jina la Yesu. Hata kama njia yako itakuwa ni ndefu ya namna gani, utatembea usiku. Ndio maana mwingine anasema, mchungaji, na matatizo mengi usiku na mchana, yani mimi kwangu ni vita tu, yani sio usiku sio mchana, ninaomba mchungaji. Manake huyu mtu anapita kwenye njia ambayo ina nuru kweli, ana nuru ya Bwana, anafyeka, anaponda, lakini adui zake wanajaribu kumfuatilia. Leo tunaamuru giza kwa adui yako kwa damu ya mwanakondoo, lakini nuru kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Sema na wapiga na giza leo kwa damu ya Yesu. Iliwahi kutokea kwa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Elisha huyu mwana wa Shafati alikuwa amekaa nyumbani kwake. Ana mtumishi wake mmoja anaitwa Gehazi. Sema Gehazi. Gehazi anaamka asubuhi, anatoka nje akafagie uwanja au akachimbe miogo ya chai. Anatoka nje anasema, "Eh!" Anarudi ndani anasema, "Bwana, ole wetu.
Sio ole wangu, ole wetu. Kwa nini? Tumezungukwa hapo nje. Elisha anamwambia, mbona mimi nilishawaona muda hao, unaogopa leo tuzunguka? Anamwambia, kwa taarifa yako, na sisi tumezungukwa na wao wamezungukwa. Amen, amen. Akamwombea, akamwambia, Baba, mfungue kijakazi wangu huyu aone. Alipomfungulia hivi akashangaa, yani majeshi yaliyowazunguka ni madogo kuliko waliozungukwa wao. Wale hawaoni, ila mtu wa Mungu huyu anaona. Akasema hivi, sasa nyie majeshi msiwaue, ila nawapiga upofu. Hebu sema nawapiga upofu. Upofu maana yake kwao waone ni giza tu, yani hawaoni nuru. Ghafla wanaanza kupapasana papasana hivi. Oh, mbona oya oya oya, Maimuna unaniona? Mimi mwenyewe sikuoni hapa, natafuta msaada wa Makata. Makata vipi? Jini baba hapa Simoni si yuko wapi? Bana niko hapa, basi tushikanane mikono. Na mikono, amen amen. Anakuja yule mtu wa Mungu, anakuja anawaambia, jamani vipi? Ndio mimi hapa. Tumekosea ka nyumba kadogo. Ame basi kama mmekosea, ngojeni niwaonyeshe njia. Maandiko yanasema hivi, ngojeni niwaonyeshe njia. Akawashika mkono, nifuateni. Akawapeleka mpaka kwenye kambi ya Israeli ya mfalme. Wakafika pale, wenyewe hawaoni, hawajui. Ukiwa na giza hujui unapoenda. Amen, amen. Yaani kwenye maisha yako pakiwa na giza haujui njia unapoenda. Ndio mtu anakuambia bwana, tufanye biashara fulani, sawa tu. Nisindikize Dar es Salaam, sawa tu. Twende Zanzibar, sawa tu. Yaani kwako ni sawa tu. Ukifika Dar es Salaam, basi nimepata ruti ya kwenda Tanga, twende wote Tanga, sawa tu. Ukifika Tanga, basi wewe rudi Ifakara, sawa tu. Umefika stendi pale ukutana na rafiki yako mmoja, bwana nipeleke Kiberege, twende, sawa tu. Kiberege kule umemsindikiza, mmerudi wote mjini hapa. Yaani wewe ni mtu hapa tu kwenda. Maanake wewe hauna njia, hauna mwelekeo. Amen, amen. Sasa huyu wakafikishwa pale, mfalme akasema, hey, umeniletea mboga leo. Akasema, Mungu Baba, wafungue macho. Walipofunguliwa macho wakashangaa, wewe si mtu wa Mungu, chelewa, mmezungukwa. Akasema jamaa, mfalme akasema ngoja nifute panga tuanze vita. Akamwambia, wewe mzee, rudisha upanga wako, nimewakamata mimi. Ila wapeni chakula, hawa shida yao ni njaa tu hao. Hawa wana njaa ya chakula, wapeni chakula. Wakapewa chakula cha kutosha na maji ya kutosha. Mtu wa Mungu ana nuru, anajua anachokifanya. Wale wengine wamenuna, hawa wametutabisha sana, hawa wametuafyeka. Msiwafyeke, peni chakula. Walipokula chakula akamwambia basi mmeshiba. Unawaza hata kijiko kimoja tu unashiba. Wewe sinia maliza. Nimeshiba bwana. Kula, relax. Una shida na maji, wapeni na maji, wanakunywa na maji. Alafu waruhusini waondoke. Wewe unajua hizo mbio walizotoka nazo hapo unazijua ni mbio gani? Wanawaza hawa majamaa wanatufuatilia. Huko mbele pengine wamejificha. Wanaenda wanafika kwenye ile kambi, bwana tuondokeni. Kwa Filisti bwana vipi? Tuondokeni. Wale watu sio wazuri. Walichokifanya wale ni kibaya. Maandiko yanasema vita ikakoma tangu siku ile. Hapakutokea tena vita kwenye taifa la Israeli. Amen, amen. Kwa nini kutokea vita? Giza. Wamepigwa na giza hapo, wamekutana wapo kwenye mikono ya watu ambao hawana msamaha ya wana wa Israeli. Unaona? Kwenye maisha yako pakiwa na nuru, unatakiwa sasa uamuru giza kwa adui yako.
Amen.
Ila katika jina la Yesu naanzisha biashara kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ukianzisha biashara ukiifunika, adui yako bado mchana anaona, si ndio? Yeye anaona, yeye anafuatilia, yeye anafanya kila kitu anakifanya.
Unaona wana wa Israeli hawa wametoka, malaika akatoka. Malaika akatoka akaenda akasimama katikati ya taifa la Israeli na katikati ya wana wa Misri akasimama. Lile wingu lenye nuru linazukia kwa mbele la Israeli, lakini la giza linapiga nyuma giza. Kumbuka issue ilikuwa ni ya usiku hiyo. Amen. Giza huku huku mambo yanaendelea usiku kucha. Maandiko yanasema hivi, ilikuwa ni kazi ya usiku kucha, bali ikaja ikagawanyika usiku kucha. Maana yake palipopambazuka majamaa wanapita, ila huku nyuma kuna giza. Unaelewa vizuri eh? Wameshapita, maana watu milioni 2 huwezi ukawavukisha kwa siku moja. Kuna watoto, kuna wazee, kuna watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo Mungu anaambia vukeni, ila relax. Malaika amesema majamaa huku ni giza tu. So wamepumzika, wamepumzika, tunawaamsha. Maana wale hawawezi, wanawaambiana kwamba wale hawawezi kutembea asubuhi. Kwa nini? Kuna kale kababu kale akajui kutembea kale. Kwa hiyo watakuwa wanapokeza, kuna watoto kwa na wanawake. Kwa hiyo wataenda taratibu na wana mifugo. Aha. Asubuhi hawa wataanza safari saa 11. Amen. Kwa hiyo wakiwa wanatarajia saa 11 pambazuka, imefika saa 11 anashangaa tu giza. Anaanza kuwaza, jamani, hii mbona hii sasa hivi saa 3 asubuhi. Hapa nasoma, anauliza oya, niliangalia muda fulani ilikuwa ni 3. Maana ilikuwa saa 9, saa 11. Sasa hapa nasoma saa 1, lakini mbona naona hili giza la saa 8 usiku, hii giza la saa 7 hili. Wanaambiana, oya, hata sijui pengine saa yako mbovu hiyo. Tulale. Wanalala, wale wanapita. Bwana, hebu twende. Twende hivyo hivyo. Usiku wanatembea, wanaenda. Wanaenda, wanaenda. Panapambazuka, Oya, tumeingia kwenye njia sio. Kwa nini? Hebu angalieni kushoto. Kuna ule sio ukuta ule. Ule ukuta umejengwa na nini ule? Bwana ule yale maji yamesimama. Yamesimama. Wakiangalia nyuma ni mbali. Bwana, hebu tukimbie mbele. Mungu akasema hawa wakisema wakimbie watawapata. Acha nishuke nitoe matairi ya magari, nilegeze ball joint za miguu yao ili angalau wakitembea washindwe kutembea. Ninaamuru adui yako asione mafanikio yako leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru adui yako asione mafanikio yako kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Kitabu kile cha Zaburi 34 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Zaburi 34 ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi, kitabu cha Zaburi 34 na ule mstari wa 5. Wakamwelekea macho yao wakatiwa nuru. Hebu sema, wakamwelekea macho yao wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Unaona? Wakamwelekea, wakaelekeza macho yao, alafu macho yao yakatiwa nuru. Amen, amen. Kumbe kuna namna fulani ukifanya, ukimwangalia Bwana Mungu anaachilia nuru yake kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ule mstari wa 6, maskini huyu aliita Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Hebu sema, maskini huyu aliita Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Ni maskini yupi? Ni maskini ambaye aliamua kumwelekezea Bwana macho yake, na macho yake yalipotiwa nuru, alipoamua kumwita Bwana, Bwana akasikia na akamwokoa na taabu zake zote. Mungu asikie sauti yako leo na akuokoe na taabu zako zote katika jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Zaburi ya 36 ule mstari wa 9. Zaburi ya 36 ule mstari wa 9. Maana kwako wewe iko chemchem ya uzima, katika nuru yako tutaona nuru. Hebu sema, maana kwako wewe iko chemchemu ya uzima. Sema tena, maana kwako wewe iko chemchemu ya uzima.
Sema katika nuru yako tutaona nuru. Aha, chemchemu ya uzima iko kwa nani? Sema iko kwa Bwana. Sema tena iko kwa Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Chemchemu ya uzima hii iko kwa Bwana, alafu kwake huwa tunaona nuru itiayo nuru. Aha, kumbe kuna nuru inayotia nuru na kuna giza inayotia giza. Mungu aachilie nuru yake, uone njia ya mafanikio yako katika jina la Yesu, uone barabara yako, uone katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema asante Bwana Yesu. Kitabu kile cha Isaya sura ya 60, niruke hapo niende mbele kidogo. Isaya ile sura ya 60 kuanzia ule mstari wa kwanza. Isaya sura ya 60 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ya 60, sio Isaya wa kanisani, kwa sababu maana mnaweza mkaja kanisani hapa mkisema Isaya sura ya 60, mnaanza kutafuta 60 iko wapi? Mnaanza kutafuta 60 iko wapi humu? Isaya wa kwenye Biblia. Maana nisingesema hivyo ningeanza kuona maandamano. Isaya sura ya 60 unaanza kwa 60 60 60. Hapo sema mstari wa kwanza unaanza kutafuta moja iko wapi Isaya? Maana yako imekaa ina namba namba, pengine una moja humu. Isaya sura 60 mstari wa kwanza. Hebu sema ondoka uangaze. Kuna mtu hajafika bado. Ambaye hajafika aseme amen. Aliyefika aseme amen. Aseme na Biblia sema amen. Haleluya. Kama una Biblia chungulia kwa mwenzako. Tafuta mtu mwenye Biblia uchungulie, chungulia, kuchungulia sio dhambi. Chungulia kwa mwenzako. Alafu mkodolee macho anayechungulia, mwambie hello. Mwangalia anayechungulia, mwambie hello. Mwambie Biblia kununua ni bei rahisi sana. Amen, amen. Wangapi hawana Biblia hapa? Niwasaidie Biblia. Nataka nijue upako wa Biblia. Amen. Moja, mwingine, mbili, tatu. Mwingine ananyoshia kwenda chini. Mungu Yesu akamwambia Petro, aliye na upanga wake afanyaje? Aliye na nini akauze alivyo navyo akanunue panga. Amen. Sasa hivi ni wakati wako, uza kucha kanunue panga, kanunue Biblia na kusaidia kwa staili hiyo. Hey, Biblia ni muhimu sana. Uza simu kanunue Biblia. Utapata na chenchi, utaenda kutoa hela ya kiwanja. Amen. Hey, uza. Kuna wakati utakuja Biblia hizi mtakuwa mnazitafuta, zitakuwa ni adimu. Kuwa na Biblia kwenye simu sio Biblia. Hiyo ni program tu ya Biblia. Mwenye programu akiamua kuitia virus, ama simu ikiibiwa, ama simu ikiisha chaji, ama TANESCO akichukua umeme wake, siku mbili tatu tu somi Biblia. Kwa hiyo ukiwa na Biblia inayoshikika kama hivi inakuwa ni rahisi zaidi kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sasa tusome wote kwa pamoja, 2 3. Hebu sema ondoka uangaze. Sema ondoka uangaze. Ehe, endelea 2 3. Ehe. Rudia tena. Anza mwanzo mstari wa kwanza, twende 2 3. Turudie tena 2 3. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili, maana tazama, ehe, giza, ehe, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mungu anasema ondoka uangaze, kwa kuwa Nuru yako imefanyaje? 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 Maana giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu. Giza litaifunika dunia. Sasa hivi giza limeifunika dunia. Vijana wamefunikwa na giza la ukahaba, giza la uzinzi, kutokumpenda Bwana, hamna wokovu, ni giza imefunika dunia kwa wanaita utandawazi, globalization, digitali. Giza imefunika dunia. Dunia sasa kwamba iko kiganjani. Amen, amen. Kama una simu ya smartphone, mwingine anatembea na iPad. Amen. Mwingine anatembea sijui na nini, yani yuko hapa, yani kinachoendelea Marekani anakiona kiko hapa muda wote tu. Magufuli yuko wapi huko, Lissu yuko hapa, anamuona tu. Siko live anamuona tu. Na mimi bana niko hapa namwangalia. Dunia ipo kwenye kiganja cha mtu fulani. Amen, amen. Hasa anasema giza itaifunika dunia. Wakati wa kwanza kusoma neno la Mungu hautakuwepo. Wakati wa kwanza kumtafakari Bwana hautakuwepo. Wakati wa kwanza kulitia jina la Bwana hautakuwepo. Ila wakati wa kuanza kuangalia picha kwenye mitandao upo. Halo? Kuomba uombi yatakapokoseteteteke perememe kapara baba. Bwana nakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Ukimaliza na smartphone hapa mpaka asubuhi hapa tu. Umegeuza huku kuchati tu. Hii message itakuwa ya Mathayo hii. Mathayo anasemaje? Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Hii simjibu, achana nayo. Inakuja nyingine hii. Hii itakuwa ya Maimuna, hii Maimuna hii nzuri. Maimuna hii inasema kwamba I love you. I love you too. Giza imeifunika dunia. Amen. Fanya research wewe mwenyewe unajua ni kitu gani kinakula muda kwenye maisha yako. Amen. Kama ni simu inakula muda kuliko Mungu, basi ujue huyo ndio Mungu wako. Biblia inasema hivi, usiabudu miungu mingine ila mimi. Maana mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ninawapatiliza wana wa uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza hata cha nne cha wale wanichukiao. Sanamu ya kuchonga haimaanishi sanamu ambazo zipo kule makanisani. Inaweza ikawa ina maana hiyo moja, lakini nyingine sanamu ni kitu unachokiabudu kuliko unavyomwabudu Jehova. Umenyelewa eh? Kuna mwingine sanamu yake ya kuchonga nyumbani ni TV. Yuko tayari kumpiga mtoto mpaka muue kwa sababu amepasua tachi yake. Anampiga mtoto, wewe pa! Wewe unajua nimenunua shilingi ngapi? Wewe uko gizani. Kuna mwingine nguo, ana nguo ya sikukuu ipo kwenye kabati, anaitunza, ukaguse uone. Siji kanisani kwa sababu sina nguo mpya. Aliyekuambia tunaangalia mavazi kanisani ni nani? Amen, amen. Siji kanisani kwa sababu sijasuka. Anayekuambia tunaangalia misuko ni nani? Maana yake wewe giza limetawala maisha yako. Hasa Mungu anasema inuka, ondoka, uangaze, kwa sababu nuru yako imeshakuzukia. Kwa nini? Dunia itajawa na giza, kabila za watu zitafunikwa na giza. Maanake familia itafunikwa na giza. Familia, baba hajaokoka, mama hajaokoka, watoto hawajaokoka, wewe umeokoka, vita inahama kwako. Anasema wewe unaopigwa vita, wewe ndio Bwana atakuwa ni nuru yako kwa jina la Yesu. Amen. Kwa unamkuta mtu haji kanisani sasa, sio kana kwamba watu sababu za kuja mwingine haji tu kwa sababu yani kwa sababu tu naangalia igizo. Kwa sababu tunaangalia hapa kitu fulani. Amen, amen. Maana muda uliochukua nafasi kubwa kwenye maisha yako, huyo ndio Mungu wako. Umeelewa eh?
Hauna muda wa kutuma hata meseji moja ya utukufu kwa mtu. Yesu anakupenda, njoo kanisani. Ila meseji zako ni mapenzi tu. Ukifungua tu mapenzi. Umemsevu kaka, kumbe ni dada. Umemsevu anaitwa Aisha, kumbe anaitwa Mudi. Umemsevu anaitwa baba mchungaji. Hey, kumbe jina humo ndani sio shehe, baba mchungaji maana yake jina humo ndani ni Aisha. Kwa mtu akiambia hey, baba mchungaji jamani huyu. Bana message zake tu amina anakupenda. Yaani hamna hata amina, na mimi pia nakupenda. Unaweza hey, jamani baba mchungaji amekwambia anakupenda huku. Na wewe ni mwanaume, hamna shida baba tunaelewana sana. Kumbe sio baba, kumbe ni mwamtumu. Mwambie mwenzako giza liondoke kwenye maisha yako. Amen, amen. Muulize mwenzako umemsevu nani, umesevu nani ndani huko? Mwingine kasevu tu jina, jina ni nyota tu, nyota. Yaani unakuta kwenye simu nyota tu, nyota K, nyota reli. Unauliza huyu nyota K, nyota reli ndo nani? Ah, huyu hata simjui nimesevu tu. Lakini angalia message inavyotiririka, unauliza huyu nani huyu? Nani huyu? Amen, amen. Maanake wewe giza limetawala maisha yako. Muulize mwenzako umesevuje humo? Wengine maboyfriend zenu umesevu mama mdogo. Simu inaita. Sasa Mungu anamwambia wewe mama mdogo anapiga simu. Unamwambia bwana usipokee, achana naye huyo, huyo achana naye. Mume wako anajua mama mdogo huyu ndio nimwache. Kumbe angejua. Angejua mama mdogo huyo anavunja ndoa huyo. Hey. Hey. Wengine wamesevu simu zao bosi. Bosi wa kazini au bosi wangu. Simu ilikiita nyumbani, wewe baba Ntuntufye. Naona bosi anapiga simu, hiyo iache. Bosi bwana ukipokea simu huyo. Kuna mtu ananiulizia, mbona bosi anapiga sana, subiri kwanza huyo. Basi sasa bosi bwana, bosi anasumbua sana, kuna hapa naona kuna kelele, ngoja niongee naye kwa makini sana. Yaani anza bosi bana, kuna kazi amenipa sasa yani. Anaanza kuingia na hofu ya kishetani. Anatoka tu nje yani. Sasa tu mpaka kwa nje ya geti. Halo, unasikia oya. Vunga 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 vunga. Kumbe bosi wa kuvunja ndoa. Muulize mwenzako umemsevuje boyfriend, unasema boyfriend umemsevuje humo? Halo? Mkazie macho muulize umemsevuje? Ubaya zaidi wanawake wanaweza wakawa na wanaume watano na wasijuane. Ila mwanaume akiwa na watatu tu utajua tu haraka unajua. Sasa bwana utajua wewe huyu mwanaume anajulikana, ila mwanamke yaani anawaenda wote na wajuani. Sasa hiyo ni hatari kwa afya ya mwanadamu na ni hatari kwa Mungu, maanake giza limetawala kwenye maisha yako. Leo utoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema kuanzia leo nina delete namba zote za wanaume ambaye sio mume wangu, ambaye sio mchumba wangu. Nina delete kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Usipofanya hivyo simu yako ibiwe na usipate nyingine tena kwa jina la Yesu. Na kwa sababu umesema amen, imekuwa. Kuacha uovu inauma sana. Yaani sana inauma sana yani. Sasa baba, mimi nikiachana naye nitakula wapi? Si ndio eh? Baba mimi ndo ananilisha yule, baba nitakula wapi? Utakula kama Elia alivyokula mkate. Elia alikula mkate na alilishwa na kunguru, wewe utalishwa. Kuliko uingie jehanamu kwa ajili ya mume sio mume wako, bora uingie uende mbinguni kwa jina la Yesu.
Halo? Hapo huwa inaumaga kweli. Yaani kwenye eneo nasikia kwa jina la nakuapisha baba, nenda sehemu nyingine. Na mimi nimesema siapishiki. Ninakwambia ukweli kabisa, vitu ambavyo vinavyokwamisha maisha, yaani tatizo lako wewe, naongea na mtu sasa, naongea na mtu. Tatizo lako sio muujiza, sio maombi. Amen. Tatizo ni mume wa mtu uliye naye. Ukimwacha Mungu ameshafungua maisha yako. Narudia tena, tatizo kwako sio maombi, tatizo kwako sio fedha, tatizo kwako sio kubarikiwa, tatizo ni huyo uliomsevu kama nyota leli. Okay. Umemsevu kama binti nani, kaka wa kazi, au umemsevu kama boda wani. Boda wani. Kumbe sio boda wani. Unauliza huyu nani? Au ni boda boda wangu ambaye ananibebaga tu. Kumbe anakubebaga rohoni mpaka mwilini. Sasa tatizo liko hapo, ukiachana naye huyo, nuru inakuzukia kwenye maisha yako. Mungu anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Shida ni kwamba nuru imeshakuja, utukufu wa Bwana umeshakuzukia. Ila shida iko hapa kwamba tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Amen, amen. Kuzukiwa na Bwana manake uache kwanza uovu, uache dhambi, uache mambo mengine, uache vidumu vibandaumiza, wachana navyo ili Mungu akuzukie kwa jina la Yesu. Amen. Amen, amen. Narudia tena, naongea na mtu nikisema hivi neno, maana yake ni Mungu anataka amtengeneze mtu. Amen, amen. Ni Mungu anataka amsaidie mtu kwamba maisha yako yamesongwa sana, yamesongwa na giza, yamesongwa na changamoto nyingi, yamesongwa na mambo mengi, unaomba upati, mara mambo yamekuwa ni magumu, ni kwa haujaamua kuacha baadhi ya mambo. Amen. Narudia tena, mwambie mwenzako, hiyo simu tukifungua ndani humo tutakuta nini? Halo? Niliwahi kukutana na picha za utupu kwenye simu ya mtu, anamtumia mtu mwingine, mwanaume, yani mwanamke anamtumia mwanaume picha za utupu. Alafu mwanaume anayetumiwa anaonyesha kwa marafiki zake, anamwambia ona, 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 si mtu fulani huyu. Amen, amen. Unaona unapendwa, nani ananipenda, namtumia, unaona mwenzako yeye anaonyesha tu marafiki zake. Sasa manake wewe bado uko gizani, ili uingie kwenye nuru, hama leo kwa jina la Yesu. Ili uingie, amua kuacha baadhi ya vitu. Ukiacha manake nuru ya Bwana inakuzukia. Shida sio maombi, narudia tena, kwako tatizo sio maombi, kwako tatizo ni yule mwanaume wa mtu. Ndiye anakula nguvu zako, ndio anakula biashara yako, ndio anaila kazi yako. Yule ukimpa talaka leo sikutaki, na ukadelete namba na mpesa yake ukarudisha pesa yake ukiwa na roho nzuri, umefanikiwa. Wewe umeona leo, wewe si umeomba hela, nitumie hela, hebu mtume 10,000. Wewe baba, sasa baba ni Roho Mtakatifu. Amen. Mwache mwanaume yule na mwanamke yule, mwache. Useme tu kwa wanaume, naongea na wanaume na wanawake, mwache. Amen. Mwanaume amemsevu haba dada nanilio dada mtumishi. Kumbe dada mtumishi kuna zaidi cha utumishi humo. Amen. Hey, msevu tu vizuri. Kama una mke na mume unasevu tu my wife, hapo mtu akuulizi. Sasa wewe unamsevu mtu. Unamsevu mtu nani? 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 Wewe unasevu mtu tu samaki.
Yaani unamsevu mtu samaki. Yaani au unasevu tu namba iseviwi. Unajua tu namba ikipigwa mwisho 60 hii dangerous number hii. Unaweza wewe nani anaongea naye? Hata sijui. Unaongea hello. Kumbe mmeshapanga mipango, nikiongea kwa hasira ujue yupo. Nani? Alafu unaikata juu kwa juu. Ukome kupiga namba za watu kama uzijui, kumbe ushakata simu. Sasa watu bana wanakosa kosa namba, mimi sipendi mimi. Upendi. Mwambie mwenzako upanga umeingia kwenye moyo wa mtu. Naongea hayo ili nikusaidie wewe nuru kwako ionekane kwa jina la Yesu. Shida sio maombi. Vitu vingine shida sio maombi. Yaani shida tu ni kuamua kuacha. Yaani mimi naacha. Hebu mwambie mwenzako naacha. Yaani unajua. Mimi nikwambie. Yaani shetani ni baba wa uongo. Ili uache shetani ni kuamua kuachana naye. Amen. Yaani anakutumikisha, anakuonea, anakufunga. Sasa unasema bana mimi basi nimekuacha. Yaani tunafungwa kwa sababu ya dhambi. Kinachofanya tukiwa kwenye magonjwa ni nini? Ni dhambi. Ni nini? Yaani mauti inaletwa na dhambi. Sasa ninaamua kuacha. Yaani nimeacha dhambi, sitaki sasa. Si ndio eh? Yaani sitaki sasa. Yaani kuiba sitaki, nimeacha. Unanilazimishaje nikaibe? Nimeacha, sitaki. Mwambie shetani sikutaki kwa jina la Yesu. Si useme kwa nguvu sikutaki. Usinifuate fuate. Yaani mimi niache na maisha yangu, wewe nenda na maisha yako. Hatujapigiana simu, hatujalikana kuja kanisani. Nimekuja kwa akili zangu, kwa kumpenda kwangu Mungu. Hivyo niache. Mimi nimekuacha na mimi na wewe uniache. Sikutaki. Sasa kujipendekeza kwa shetani ni hivi, wewe unajipendekeza kwa shetani, nipe namba, una save XY. Maanake umejipendekeza, umejisefia kwa shetani kwa pacha. Sasa issue ili umwache, anasema nakuacha. Aliyekasirika sema amen. Asiyekasirika sema amen. Hey, ili nuru iwepo, acha. Kwamba mimi natafuta njia ya biashara, naacha uovu nione njia ya biashara, naacha kwenda kwa waganga nione biashara, naacha usiku kutumika vitu gizani, naacha naenda kwa Jehova ili Jehova abadilishe historia ya maisha yangu. Mimi niliamua kuacha baadhi ya vitu vya duniani. Nilipoacha nikaamua kuambatana na Jehova. Jehova akanionyesha njia ya mafanikio. Nimesoma na makaratasi ya duniani, lakini nimeweka pembeni. Mungu akaniambia makaratasi hayo hayatakupeleka kwenye mafanikio yako. Njoo chukua Biblia, tafakari, hapa ndipo utakapoifanikisha njia yako. Wewe njia yako haipo kule, wewe njia yako ipo kwenye kutafuta uso wa Bwana. Mtafute Bwana asubuhi, mtafute Bwana usiku, mtafute jioni, utaona nuru itakuzukia katika jina la Yesu. Hebu sema nimeacha kuanzia leo. Ninaomba Mungu nuru yake kuzukia katika jina la Yesu. Nuru ya uso wako, nuru ya uso wake izuke kwako kwa jina la Yesu. Sema amen. Naomba usimame kwa miguu yako wakati tunasoma hili andiko tunamalizia. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe. Hebu sema, bali Bwana atanizukia mimi. Atamzukia mtu ambaye giza halimo ndani yake. Atamzukia mtu ambaye giza, magonjwa, laana, ambaye mtu ameamua kutoka kwenye kufunga, ameamua kutoka kwenye shida za dunia, matatizo. Huyo ndio nuru ya Bwana itamzukia. Namwomba Mungu jioni ya leo nuru ya Bwana ikuzukie wewe katika jina la Yesu. Sema amen. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana watakujilia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa Nyongani, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuza kukujia utajiri wa mataifa, katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye amesema nimeamua kuacha. Nataka niombe na mtu mmoja tu ambaye anasema mimi nimeamua kuacha uovu, nataka nuru ya Bwana inizukie. Mtu huyo ndo namtaka jioni ya leo, anyoshe mkono wake popote alipo na apige hatua yake mbele. Nataka mtu mmoja tu, sitaki wengi. Mtu ambaye mimi bana nimeamua niache uovu, nataka nuru ya Bwana inizukie. Huyo ndo namtaka leo apite mbele, ili tujue kwamba hawa walio nyuma hawa ndio wanatutia uzito. Haleluya. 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 Narudia tena, nataka niombe na mtu mmoja leo. Ni mwanamke, ni mwanaume ambaye anasema mimi kutoka ndani ya moyo wangu ninataka nianze kuacha uovu. Nikishauacha uovu ili nuru ya Bwana inizukie. Kuacha uovu, ndugu yangu, kuna gharimu. Kuna gharimu. Amen. Kuacha uovu kuna gharimu. Uovu ni tabia. Tabia inayoingia ndani ya mwili wa mtu. Kuna gharimu. Unahitajika uwe na nguvu ya ziada ya Bwana ili maisha yako yasonge mbele kwa jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Kuna wengine wanategemea, naongea toka ndani ya moyo wangu. Kuna mtu mwingine anategemea hela kwa wanaume. Yaani yeye anategemea hela kwa wanaume. Ana wanaume kama watatu, wanne, watano wanamtumia hela. Huyo 10,000 kwa siku, akilia lia sana bana nitumie 5,000, 5,000, 2,000, anaondoka na posho ya siku 15,000, 20,000. Sasa inagharimu kuacha ili Bwana akutengenezee maisha yako ya kudumu. Amen, amen. Mtu wa namna hiyo ndo nataka niombe naye leo. Kama uko hapa, sogea mbele. Hapo umekaa nyuma. Sogea mbele. Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nasema hakuna, kuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe, mtakatifu kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama wewe nani? Nani kama Nasema hakuna
wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine
kama wewe. Ikapo, nyosha mikono yako juu. Mtafakari Bwana. Tafakari Bwana toka ndani ya moyo wako. Kuna gharimu kuacha baadhi ya vitu ili uanze kuiona nuru kwenye maisha yako. Sema maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, ninakutaka wewe, nakutaka wewe uje ndani ya moyo wangu, uje ndani ya maisha yangu, uwe ni nuru yangu, uwe ni njia yangu, uwe ni kiongozi wangu, uwe ni msaada wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Wewe ni nuru, nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru, nuru ya ulimwengu. Ninakualika leo ndani ya mwili wangu, ndani ya moyo wangu, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, nakuhitaji leo, kwa damu ya Yesu. Karibu ndani yangu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu kuacha uovu. Nimeamua mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, kwa kupenda mimi mwenyewe naacha uovu, naacha uovu. Ewe shetani, ondoka sasa, kwa maana mimi nimeamua kuacha dhambi. Toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nimeamua, nimeamua kuacha uovu, kuacha dhambi. Hivyo nimekukataa, unatakiwa uondoke kwa sababu nimekukataa, sikutaki. Toka, toka, toka! Sema kwa kumaanisha na kwa sauti kubwa kutoka ndani ya moyo wako. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe shetani, ewe shetani, toka, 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 toka na magonjwa yako na laana zako na shida zako na matatizo yako na udhaifu wako, ukusanye wote, toka nao, toka nao, toka nao, toka nao, toka, toka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu ni nuru yangu, ni wokovu wangu, ni ngome yangu. Hivyo wewe hauna chako kwenye maisha yangu. Toka, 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 kwa damu ya Yesu. Toka sasa, toka, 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 toka! Niache, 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 kwa damu ya Yesu. Mimi sikutaki, kwa damu ya Yesu sikutaki. Kuanzia leo toka kwangu kwa damu ya mwanakondoo, toka kwangu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu ambia toka, toka, toka katika jina la Yesu. Mimi nimekukataa kwa damu ya mwanakondoo, nimeichagua nuru, nuru ya Kristo kwa damu ya mwanakondoo. Nimeichagua nuru katika jina la Yesu, naifuata nuru kwa damu ya mwanakondoo. Hivyo toka katika jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Yanamakapokoshebebe, yanamakapokoshama, yakatatakaparama, inamakapokoshama, itatakakapa, yanamakapokoshama, inamaranamakapa, yendemekepereme, inamakapokoshama. Nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana niangazie, nuru ya Bwana niangazie, iangaze kwenye biashara, iangaze kwenye masomo, iangaze kwenye kazi, iangaze kwenye afya yangu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu omba, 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 omba. Nuru ya Bwana iangaze, iangaze kwenye masomo yangu, iangaze kwenye biashara yangu, iangaze kwenye ndoa yangu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana iangaze kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Yakatakapa Hilo giza likaondoka katika jina la Yesu. Naamuru nuru kwenye biashara, giza liondoke, giza la madeni, giza la kuonewa, giza la magonjwa, giza la kuonewa, leo liondoke kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hebu amuru nuru, amuru nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yatakakapa imama mama imama mama ya mama mama ya mama mama, amuru nuru, nuru, nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu. Nuru ya Bwana niangazie, nuru ya Bwana niangazie, nuru ya Bwana niangazie kwenye huduma yangu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, magonjwa hamna sehemu ndani ya mwili wangu. Inamakapokoshamama etekeperendemekepe itakakapokoshamama, sitashindwa mimi katika jina la Yesu. Nayavaa macho ya Bwana, naona mchana, naona usiku, naona mchana, naona usiku, navaa uweza wa Bwana, naona wakati wote, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi sio mwana wa giza tena, mimi sio mwana wa giza tena, mimi ni mwana wa nuru. Kwa damu ya Mwana-Kondoo natembea katika nuru ya Bwana, natembea katika njia za Bwana, natembea katika nuru ya Bwana kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ya barabara inamakapokoshama yanamasetekepe inamakapokoshama makapa. Kwenye biashara naachilia nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwenye masomo naachilia nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwenye kazi naachilia nuru kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yando mokoshatakapara yanda mama mama satatakapa. Nyosha mikono yako juu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa kinywa cha Bwana. Ninaamuru kwa kinywa cha Bwana cha Jehova aliyeko mbinguni, aliyenichagua kuwa kuhani wake ndani ya nyumba hii ya Ufufuo na Uzima hapa Ifakara. Ninaamuru macho yako yatiwe nuru leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru maisha yako yatiwe nuru leo kwa jina la Yesu. Ninaamuru utiwe nuru leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ewe ugonjwa uliokaa ndani yake, ewe mauti uliokaa ndani, naongea na ewe mauti uliokaa ndani, naongea na ewe mauti uliyekaa ndani. Huyu amemkataa shetani, hivyo hauna mamlaka wala sababu yoyote ya kubaki kwake. Hivyo mauti toka, mauti ya biashara, mauti ya kazi, toka, toka kwa jina la Yesu. Naongea na wewe ugonjwa, naongea na wewe ugonjwa, naongea na ewe ugonjwa, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa kifua, mapepo, majini, makata, maimuna, wewe shatakapokoshepete yandorototokopokosha mama mama, toka, toka! Hauna mamlaka ya kuishi kwake kwa sababu huyu ni mwana wa nuru. Toka! Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Nasema toka. Toka kwenye moyo. Toka kwenye tumbo. Toka kwenye familia yake. Toka kwenye ndoa yake. Toka kwenye mikono yake. Toka leo kwa jina la Yesu Kristo. Ya mama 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 setetetekepe. Yandorotokopoko mama, toka. Toka haraka. Ewe giza uliotanda kwenye maisha yake. Giza uliotanda kwenye maisha yake. Giza! Giza! Naongea na ewe giza ili asione mbele. Giza ili asione mbele. Giza ili watu wasimwone.
Leo ninaamuru nuru izuke kwake.
Naliondoa giza hilo, naliondoa
Naamuru nuru kwake, giza kwa adui zake kwa jina la Yesu.
giza la kichawi kwenda, uachie maisha yake damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu.
Giza! Giza!
Naondoa kila giza la kishetani,
Giza!
mizimu na miondoko naondoa mizimu, naondoa shetani, waganga, manyoka, wachawi wote kwenda.
Toka! Toka! Toka haraka. Nasema toka haraka.
Naondoa giza,
Wewe uliokaa ndani yake, wewe ulioweka giza kwenye maisha yake, giza kwenye mafanikio, giza kwenye familia yake, giza kwa watoto wake, na kuagiza ewe joka, toka.
naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza, naliondoa giza. Achia maisha yake na uachie uachie achie achie kibali,
Toka haraka. Shatatakapokushimenene yanamakapokushamamakaparabababa yanamakapokushamamasetekepe yandorotokopokushamamakaparabababa yanamakapokushamamasetekeperamakapa ikapokushamamasetekeperamakapa.
achia nyota yake, achia nyota kuokolewa.
Toka haraka.
Giza hilo kuangaza kwa damu ya mwana-kondoo. Naling'oa giza, naling'oa giza, naling'oa giza
Wewe unaleta giza kwake,
jina la Yesu. Naliondoa
unayefunga ili asione njia, unayefunga ili asione njia, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
nyota yake, nuru natia nuru nuru uzao wake, nuru, nuru uzao wake kwa damu ya mwana-kondoo.
Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linaweza. Toka!
Natia nuru uzao wake, natia nuru nyota yake, naitia nuru mara moja kwa damu ya mwana-kondoo.
Toka! Toka! Toka!
Kama kapara mashataka, naitia nuru kwa Yesu.
Toka! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Giza nazipeleka mbali, sambaratisha, haina nguvu ondoa na uachie maisha yake, iachie nyota yake, naamuru akang'aa, akang'aa
Naondoa giza, naondoa kushindwa, naondoa kushindwa kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Koshatakapara baba yana masete kepeko jana makapa. Chochote kwenye maisha yako kilichotua giza, ninakitia nuru kuanzia leo.
geuza
Ninaamuru uzima kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ya mama mama wakusha na makapara baba. Sema asante Bwana Yesu.
geuza.
Sema asante Bwana Yesu. Sema asante Bwana Yesu. Kuanzia leo maisha yangu yafunikwe na nuru yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa. Ongeza tena makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Nikuombe sasa tumtolee Bwana sadaka zetu, alafu mimi nikuage. Ni kama wewe ni Baba Mungu, nazitakasa sadaka zao katika jina la Yesu. Wanapokutolea Bwana Yesu, bariki kazi ya mikono yao, inua maisha yao katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na useme amen.